Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wasafi kwenye peji ya Wasafi TV. Tuko hapa na Wasafi Media kwenye peji ya Wasafi TV. Wameweza kuposti hapa bwana picha Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU katika show yao ya kule Mbeya ya Wasafi Festival. Moja kati ya picha ya kibabe kabisa ambayo imeweza kupostiwa hapa. Alafu nakuja tena kusema kwamba DIAMOND Platnumz and ZUCHU in Wasafi Festival 2023 Kahama. Yakaja akasema yani DIAMOND Platnumz anajisahau kama ana watoto wanakuwa watakuja kuona anachokifanya baba yao kwenye mitandao ya kijamii. Yakaja akasema kwamba kwani unataka afanye nini? Watoto wanahudhuria harusi za wazazi wao wakibusu nao. Ash. Yakaja akasema kwamba bado hujasema, yani mbona sie kwetu ni burudani tu. Yakaja akasema kwani hapo cha ajabu ni nini? Au si msanii huyu? Yakaja akasema kwamba acha wenge wewe. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba what if it is a video brother. Yakaja akasema kwamba kwa nini kukisi, kwani kukisi kuna ubaya gani? Yakaja akasema kwamba tafuta hela kaka, wenye hela hawajui hayo matatizo, maskini ndo tunafuatilia sana. Kwa sababu kwamba watoto wanaishi kizungu wale, sio kama wa huku kwetu kijijini kwenu huko Mbeya. Anasema kwamba tafuta tu hela, mengine sio lazima ujibu. Yakaja akasema kwamba hakuna chochote kibaya. Anasema kwamba mbona ulikuwa happy tu DIAMOND Platnumz alivyokisi na Tanasha, DIAMOND Platnumz alivyokisi na Zari Boss Lady. Kwa nini kwa huyu ZUCHU iwe ni kosa? Yakaja akasema watoto nao wakikuwa wataonja na wenyewe misukosuko ya mahusiano. Yakaja akasema kwamba lakini kwani kuna ubaya gani? Hakuna ubaya wowote. Hilo unatakiwa tu ufahamu kuwa kwamba hilo unatakiwa tu uwe mfano kwa watoto wako mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa mnatufundisha nini kwa mfano? Yakaja akasema kwamba si kila kitu ni cha mafunzo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ulifeli form 4 baada ya kufundishwa miaka 4 umekuja Insta kutaka kujifunza. Hebu ache ujinga wewe. Kwa sababu kwamba Instagram haikufundishi, labda kama urudi shule. Kwa sababu kwamba bado natafuta elimu kwenye mitandao ya kijamii brother. Yakaja akasema na umri huo bado nasubiria DIAMOND Platnumz akufundishe, utasubiri sana. Kwa sababu kwamba kila kitu sio lazima ufundishwe. Jamani, wewe angalia tu unapita. Kwa sababu kwamba si kila show lazima wafanye hivyo. Nasema hii ndio maana halisi ya msanii ni kioo cha jamii. Hasa jamii inaona nini jamani? Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona mdomo wa simba jamani uko mbele sana. Yakaja akasema kaurudishe nyuma na kungoja na kungoja tunaachwa na jeti. Yakaja akasema jamani tumwachoka pumbavu zenu nyie. Yakaja akasema hawa nao kulana denda stejini ndio ishakuwa fashion. Hawa ni malimbukeni wa mapenzi. Yakaja akasema kwamba tunauza chai na mikoani tunatuma, karibuni sana wateja. Mwingine pia akaja akasema kwamba kutiana hisia tu. Yakaja akasema jamani, ndio mambo gani haya? We. Yakaja akasema pia kwamba mna promote nini nyie kama media? Akaja akasema kwamba Allah awajalie ndoa iliyo bora, ZUCHU na DIAMOND Platnumz. Kwa sababu kwamba love is beautiful thing. Yakaja akasema da, hii festival bila hawa hainogi. Yakaja akasema mnaboa bwana. Anasema ongezeni ubunifu, mabusu mabusu tu nonsense. Sasa imeadi nini kwenye performance hapo? Kwamba bwana kutiana mabusu kumeadi nini kwenye performance? Anasema imba imba, watu wamelipia show kuja kuona mtu akiimba na sio kuona hayo madodo. Yakaja akasema wale wa Insta sasa walokuwepo walishangilia, lakini nyie wa Insta du. Yakaja akasema kwamba mdomo mbona unanyonya mafuta kwenye, kwamba mdomo kama unanyonya mafuta kama unanyonya mafuta kwenye carburetor. Yakaja akasema kwamba chemistry hakuna kabisa, buso lenyewe kama unampa njiwa, shida tupu.
Kwa sababu kwamba niliona kila mtu akiendelea kuzungumza juu ya bidii na uaminifu wako. Nasema hivi kwamba wewe ndio bora zaidi. Asante kwa kubadili maisha yangu. Okay, matangazo haya. Yakaja akasema kwamba oh, mambo ni moto Wasafi Festival. Yakaja akasema pia kwamba upuuzi mtupu, akitoka hapo aje kurudisha matango poli, aje kuturisha matango poli. Anasema kwamba kuzurumiwa kiwanja cha ndege mara bilioni 4 tayari. Jamani, hicho alichokiandika sijui ni nini. Yakaja akasema kwamba lamba lamba. Yakaja akasema pia kwamba hii imeenda kwa sababu kwamba mambo ya wakubwa haya. Yakaja akasema kwamba na mvua hizi jamani lazima masingo wafoke. Yakaja akasema pia kwamba wakubwa tu ndo wanafaidi kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba kumekucha huku. Anasema kwamba hizi picha zingine jamani ni kutiana hisia tu na hii baridi jamani ni hatari kweli kweli. Simba ana kiu. Yakaja akasema kwamba mmeacha historia ndani ya Kahama wazee. Yakaja akasema I love them. Kwa sababu kwamba anachora kuliko. Akaja akasema lovely couple. Yakaja akasema wala anasema kwamba Zela Jet. Aya, akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema mpe mimba bwana. Mpe mimba huyo binti. Sio kumkisikisi tu. Watu wanataka mtoto. Na Diamond Platnumz alimwambia kwamba bwana ZUCHU, tafadhali sana, mwaka huu naomba unizalie. Yakaja akasema hawa watakuja kuachana vibaya sana, tuko hapa. Kwa sababu kwamba hivi kumbe ni kweli wanadate. Yakaja akasema kwamba eti nime zoom hiyo picha jamani. Yakaja akasema siri imekuwa dhahiri. Yakaja akasema kwamba inabidi umpe mimba huyo mtoto aisee. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, Diamond Platnumz mbona kama unaupiga mwingi sana brother. Anasema kwamba du, hata kama ni mimi mtoto na mchukua huyo.